Yes bana, habari yako, naamini uko poa. Hapa leo tunarudi tena darasani kwa sehemu ya tatu. Yeah. Sorry, mafua yanasumbua hapa, sio poa. Yeah, hii leo ni tupo katika sehemu ya tatu ya jinsi ya kupiga kodi. Yes, kama kawaida niwakumbushe kusubscribe bwana. Okay, yeah, ili uwe kuwa mwanafamilia. Na hapa tulisema tuna vitu vingi sana vya kujifunza, yani vile ambavyo beginners ukiwepo hapa, yeah, naamini kuna hatua utaiona kama hutafanya uzembe kwa namna moja au nyingine, kwa sababu bidii nayo inahitajika kutafuta. Unaona, usiogope kuvurunda, usiogope, yani usione vivu kurudia rudia kile kitu ambacho nataka wewe ukipate. Sawa. Hapa tuna ile biti ambayo sehemu yetu ya pili tuliishia hapa. Ya, kama manake hujaiangalia, kama ndo kwanza unaangalia hii video, tuna sehemu ya kwanza ya hii, sehemu ya pili, na hii leo ni sehemu ya tatu. Kwa hiyo ni bora uanze mwanzo mpaka kufika hapa ili uelewe vizuri. Yeah. Kwa biti yetu iko hivi. Umeona hapa sasa tayari tushafika sehemu ambayo mwimbaji kabisa naimba hapa. Ya msanii hapa natiririka kabisa kabisa. Kwa leo tunachofanya darasa letu, lakini pia kuna darasa moja hivi, kuna baadhi ya watu wananiuliza kwamba solo gitaa naipigaje hapa. Wengine wanafikiri kwa kuchora haiwezekani. Wenyewe mnaona mpaka tunafika hapa ni kuchora tu, ni tunachora mwanzo mwisho. Kwa hapa baadaye mbele hapo nitapiga gitaa kidogo kwa ajili ya hawa watu ambao wanataka kujifunza waone. Mwingine anataka aone nachoraje, mwingine anataka kujua na mix vipi. Kwa hiyo ni lazima sasa nifanye somo hili hapa, na gitaa yetu ni hapa, hii hapa ili ya FMOV. Hii gitaa bana ni the best, yani the best, unajua ya kwa wapigaji wa solo za aina yote, gospel nini, zouk, kompa zozote. Yani kikubwa tu ni namna utaimix hii hapa, utulie katika kumix. Umeona hii hapa ipo kwenye bando, nafikiri niliwaonyesha kipindi kile. Hii hapa yenyewe, hii hapa ni Ilya Efimov Total Guitar Bundle. Umeona hizi hapa, umeona ziko double, maana hapa tuna gitaa moja, mbili, tatu, nne. Kwa hiyo inakuwa na gitaa kawaida afu na strum. Nafikiri mnazijua strum zile, ukijua kuziseti kwenye compass sio poa hizi hapa. Yeah, kwa hiyo hawa tena sitawaacha, tutapitia kidogo hapo. Zaidi weka umakini wako katika kujifunza, hili ni somo ambalo ni muhimu sana. Kwa hapa sasa, kwa kuendelea, tunataka sasa tufanye arrange kidogo ili tupate nafasi kidogo hapa. Yeah. Kwa hiyo hizi hapa, hizi tumezitoa hivi namna hii, alafu tukimaliza hapo tunakuja, unaona jinsi bado tupo kwenye channel rack, hatuja umeona fanya arrangement, vyote vinasoma kwenye upande mmoja. Kwa hiyo sasa namna kuvitawanya tunafanya hivi, tunakuja kwenye uwanja hapa wa song, then utakuja hapa Umeona kwenye hizi pattern selector hizi hapo kuna namba 1, 2, 3, 4, 5. Umeona? Kwa sisi uta right click, utakuja mpaka hapa kwenye quick render as audio clip. Sawa, tunaelewana hapo. Utaingia hapa. Okay. Okay, yeah. Hapa kitu nilichofanya, nimefanya kitu aina moja ya maandazi, sawa eh? Usikifanye hapo, unakuwa unataka kulenda ili kuzitoa kwenye ya namna hii. Bado tupo hapa, unakuwa unalenda ili zitoke audio chombo kimoja kimoja. Kwa hiyo sisi hatutaki huko, wewe uta right click, alafu utakuja hapa kwenye split by channel, itakuja hivi, hizi hapa, umeona hizi hapa utazikopi sawa, maanake uta control shift then utagusa moja moja, alafu utazichukua hizi hapa, utazibeba, utazileta mpaka hapa pa hizi hapa. Hata ukija kuangalia huku zimeshaachana, maanake hiyo hapa imekaa kwenye namba 1, hiyo namba 2, maanake hapa sawa. Okay, haya tunaendelea. Yes, vitu kama hivyo. Hapa tushapata uwanja wa kutosha, tushapata uwanja wa kutosha. Okay, sasa tunachotaka kufanya hapa, twende kwanza kwenye gitaa letu ili hapa, kama mnakumbuka. Yeah, nilitaka tuanze kumix lakini wait, nataka tupige gitaa solo ile pale ambayo ya yule ndugu yetu anataka kujua ni inapigwaje afu inamixika vipi. Tuanzie hapa. Tuanzie hapa. Yes. Hii hapa. Yes, yenyewe. Okay. Naingia hapo. Okay, sasa before unakuja hapa kwenye channel mix yake, kwanza weka pre mixing, weka hata hii hapa, punguza kidogo hapo kwenye wet, then chukua hata hii hapa kwenye FL hapa, ongeza kidogo. Anyway, tunaweza kufanya hivi, nina preset yake hii, tuna open, kuja hapo kwenye D, alafu kwenye presets kuna vyombo hapa, wapi solo guitar hii hapa, ngoja ikae.
Okay. Sasa mimi hapa nitazitoa, nitazifuta hizi, manake nataka nikuanzie mwanzo, yani uone jinsi ninavyoifanya yani. Okay. Haya ndo mambo yenyewe, utakiwi usikasirike yani. Hizi ndo project yenyewe. Haya, manake hapa tutabaki na reverb na delay. Sawa. Hii delay utaangalia namna nilivyoiset, utaangalia hizi knobs, afu wewe nenda kafanya hivyo hivyo. Okay, sasa utanifuatilia vizuri, uwe makini, kuwa makini sana sana, ili uone sasa nafanyaje. Haya, tunaingia uwanjani hivyo.
Hizo. Hapa sasa tunafanya hivi. Hapa tunataka tupate vipande vipande vidogo dogo. Na highlight, unakuja hapa. Alafu unachukua hii strum machine. Fanya hivi. Alafu tunazungusha hii hapa. Okay, ni maandazi. Fanya hivi, chukua hii. Chukua chop hii hapa, chop machine. Umeona? Baya. Tuna accept. Sawa? Yeah. Umeona sasa? Umeona yani sorry. Yani namna alivyotengeneza mzungu hiki chombo, hizi program na nini, yani yeye hakubezi upande mmoja tu. Ni kwamba lengo lake, una chombo cha nje tumia, kama hauna tumia pia, na unaweza ukafanya kama vile vile yani mtu wa nje kafanya. Kiufupi tu hapo. Umeona hatujaumiza kichwa sana, yani ni tumepiga yani. Kikubwa tuache uvivu tu, jifunze. Huwezi kukaa usubiri tu mpaka uwe na kinanda mpaka lini? Hizi hapa yani we kwaya inakuja, sijui msanii anakuja, we piga gitaa humu mpaka waseme hii ya mkono hii, kumbe hata sio ya mkono wala nini. Alafu hapa sasa tutatengeneza hizi velocity zetu hizi hapa. Sawa. Mfano hii hapa ni maana unakuwa unazipani. Hautasikia sana inawezekana, lakini unaona hizi zinazoshuka, hizi zinazopanda kwenye hii, manake zinalia kushoto na kulia. Alafu hii ndo velocity zetu hizi. Wapiga Solo wanajua zile miguso zile ile inaitwa petram. Petram yake ni hii hapa, sawa. Kwa ukimaliza kuseti hapo, kama hujalizika, unaweza ukaja ukaingia ndani humu ukaendelea kufanya setting zako, yani utofautishe zizidiane, sababu hata mikono haiwezi kawa sawa. Kuna nyingine italia sana, nyingine italia hivyo, haziwezi kulia sawa yani. Na hii ndo inatutofautishia sasa, yani mtu asijue kabisa kama ni imepigwa kwenye mashine hapa, sawa. Sawa. Haya, tunaendelea sasa. Yeah, mnakumbuka hiyo ndo tumeilenda mida ile tukatoa mandazi. Kwa hapa ngoja tuweke sheka zetu. Sheka ziko wapi? Ngoja turudi huku. Split by channel, no. Ishakuwa okay. Kick, okay. Ngoja tuchukue huku kwenye store. Shakers. Chana na huku. Mafua jamani. Kwenye TCI. Yes. Okay. Kuna something. Okay, jaribu hii hapa. Unaona haijawa sawa eh? Tunaingia kwenye kaka alama ka una left click, unakuja fit to tempo. Unaweza ukaja hata hapa tu kasikiliza kwanza. Amekataa.
Utakuja utai double click, utakuja hapa, utakuja kwenye stretch, alafu sasa umeelewa nilivyocheza nayo nafikiri. Ndio maana nimesema kuwa makini sana, kuwa makini hivi vitu. Okay, wewe unafikiri nini hatujapiga hapo? Bass guitar bado eh? Yeah. Let us go. Tafute gitaa, yes. Twende kwenye no, tuangalie huku. Kuna kakitu hapa. Hebu nione. Sio. Kwa nini? Where is it? Hii. Yes, just do it. Okay, twende nayo kwanza hii bezi ya kwanza, sawa.
Kwa pamoja eh? Sawa eh? Sasa sorry kwa leo tuishie hapa. Tutakutana sasa kwa ajili ya kufanya mixing ya beat yetu, na ndo itakuwa ndo mwisho wa season hii. Bila shaka utakuwa umejifunza sana sana. Sasa kwa leo naona hata muda wangu ni mdogo kwa hapa studio. Naomba nikuache uwe na siku njema. Usisahau kusubscribe, ya comment, share, weka tu maoni yoyote. Basi mradi tu tushirikiane, tusaidiane, muziki uende mbele. Tutoboe pamoja. Ya, karibu.